Alishikilia alicho nacho, lakini muda nao ukapita, tukaisahau misingi ya sheria zake Mungu nyumbani mwetu. Imani hapo zamani ilionekana ya thamani, kila mtu alishikilia alicho nacho, lakini muda nao ukapita, tukaisahau misingi ya sheria zake Mungu nyumbani mwetu. Nyumba zetu zilionekana ule moto, moto ule wa Mungu Roho Mtakatifu. Sasa hali yetu ilivyo haieleweki, kama tu wa Kristo au wa mataifa. Imarisha yanayotaka kufa ndani ya nyumba yako, kama vile zamani, zama zile zilikuwepo nyimbo, tulikaa kwa upendo, Mungu alitawala. Imarisha yanayotaka kufa ndani ya nyumba yako, kama vile zamani, zama zile zilikuwepo nyimbo, tulikaa kwa upendo, Mungu alitawala. Hata majirani walifurahia wokovu, walimuona Mungu awezaye maishani. Lakini sasa sisi wale wale tumechangamana na jamii kwa kupuuzia mambo mema nyumbani mwetu. Hata majirani walifurahia wokovu, walimuona Mungu awezaye maishani. Lakini sasa sisi wale wale tumechangamana na jamii kwa kupuuzia mambo mema nyumbani mwetu. Nyumba zetu zilionekana ule moto, moto ule wa Mungu Roho Mtakatifu. Sasa hali yetu ilivyo haieleweki, kama tu wa Kristo au wa mataifa. Imarisha yanayotaka kufa ndani ya nyumba yako, kama vile zamani, zama zile zilikuwepo nyimbo, tulikaa kwa upendo, Mungu alitawala. Imarisha yanayotaka kufa ndani ya nyumba yako, kama vile zamani, zama zile zilikuwepo nyimbo, tulikaa kwa upendo, Mungu alitawala. Imarisha yanayotaka kufa ndani ya nyumba.
Vile zamani, zama zile zilikuwepo nyimbo, tulikaa kwa upendo, Mungu alitawala.
Yeah.
Katika nchi ile ya Usi alikuwepo Ayubu, mtu mkamilifu mbele za Bwana, lakini hakuacha kujaribiwa. Watoto wake, nyumba zake, vitu vyake vyote kwa pamoja vilipotea, lakini hakukubali moyoni mwake amuasi Mungu Mwenyezi. Katika nchi ile ya Usi alikuwepo Ayubu, mtu mkamilifu mbele za Bwana, lakini hakuacha kujaribiwa. Watoto wake, nyumba zake, vitu vyake vyote kwa pamoja vilipotea, lakini hakukubali moyoni mwake amuasi Mungu Mwenyezi. Hayawezi kudumu haya yote yatusumbuayo, yanafuata tu ilivyo kawaida ya wanadamu kuimarishwa. Shida ulionayo ihesabu tu kama iliyopita, anza kusimama, mtazame Mwokozi yuko mbele, azijua fedheha zako na ndiye atakaye kuokoa.
Daima Mungu wetu mwaminifu, kamwe hawezi Alisema ataweka mlango wa kutokea na kutupa nguvu kushinda. Hivyo shida yako uliyo nayo,
ipe muda tu, siku itakoma.
Daima Mungu wetu mwaminifu, kamwe hawezi kutuacha, hawezi kutuacha peke yetu.
Tupotee kwenye majaribu.
Alisema ataweka mlango wa kutokea na kutupa nguvu kushinda. Hivyo shida yako uliyo nayo,
ipe muda tu, siku itakoma. Hayawezi kudumu haya yote yatusumbuayo, yanafuata tu ilivyo kawaida ya wanadamu kuimarishwa. Shida ulionayo ihesabu tu kama iliyopita, anza kusimama, mtazame Mwokozi yuko mbele, azijua fedheha zako na ndiye atakaye kuokoa. Hayawezi kudumu haya yote yatusumbuayo, yanafuata tu ilivyo kawaida ya wanadamu kuimarishwa. Shida ulionayo ihesabu tu kama iliyopita, anza kusimama, mtazame Mwokozi yuko mbele, azijua fedheha zako na ndiye atakaye kuokoa.
Asante sana Nazareti kwa ujumbe.